Sawa sawa.
Nitakuja kuua.
Nimeelewa, jamani, sikilizeni. Naombeni mambo yaishe sawa. Yaishe. Sitaki ugomvi kwa sababu gani? Mama mwenye nyumba aliondoka jana, sawa. Leo ugomvi kwa nini? Eh? Nyumba hii na yani gasi ugomvi nyinyi ni watoto bwana.
Jirani.
Ah, tulia basi. Sasa nimekuelewa. Sawa, nimeelewa, sawa. Sogea, sogea. Sogea sogea. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Njoo. Ah, mimi nipo, njoo, njoo.
Mwanangu mimi kuangalia movie wewe, kuangalia movie wewe.
Wewe nenda bwana, nenda. Sawa.
Movie wewe msaada.
Ah.
Usimweke hapa jirani. Nitakuja kumpasua, usimweke hapo mwanamke.
Tulia, tulia.
Oya, sikiliza mwanangu, sikiliza.
Tulia jirani.
Huyu mwanamke amenivua nguo mimi, nitakuwa mgeni wa nani sasa hapa?
Tulia.
Mwanamke gani huyu? Si bora hata ufuge nyoka awe anakula unga tu ndani.
Sogea nitakupasua.
Sikilizeni. Nataka muombe msamaha, sawa?
Jirani, naomba usuluhishe hili swala mapema kwa sababu leo nataka kauwe.
Muombe msamaha. Basi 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 basi, yaishe, yaishe. Yaishe, yatakwisha. Mambo ya kawaida tu, sawa? Usimind. Wewe sawa? Nataka muombe msamaha, njoo huku. Ah, piga goti muombe msamaha mmeo. Mama njoo na wewe. Ah, piga goti, piga goti. Muombe msamaha.
Sikiliza mkubwa, kuhusiana na msamaha wake, bora huyu demu uende naye wewe.
Ah.
Mimi simpendi kabisa kuanzia sasa hivi.
Hapana, msamehe, sikia, sikia, naomba msamehe. Naomba msamehe.
Sitaki mapenzi na yeye.
Sawa, mambo yaishe.
Jirani, jirani nakwambiaje?
Naomba msamehe. Sawa, naelewa, najua.
Jirani, haya maswala hawezi kuisha.
Najua, ah no. Aishe muombe msamaha, naomba yaishe.
Niachie mimi. Jirani niache.
Yaishe, yaishe.
Jirani niache.
Yaishe, yaishe, yaishe.
Nitakachomkuta huyu mwanamke leo.
Ah no, naomba msamehe, sawa.
Nakwambia niache jirani.
Ah no, tulia. Mwache, mwache.
Niache jirani. Nakwambia mwanamke huyu utamtambua vizuri.
Wewe lazima uende kwenu, sitaki tena mapenzi na wewe,
Nakwambia.
Naomba yaishe, yaishe, sawa.
nishakwambia.
Yaishe, umeelewa?
Uzi wewe.
Tumeelewana, yaishe.
Rudi kwenu. Shenzi.
Yaani mimi kuliko wewe mwana.
Barabara kwa wapi barabara?
Wapigeni makofi, wapigeni makofi. Wala kagawakao mtu ataweza kuuza. Jamani, halo wadudu. Yes sir. Haya, waingia stage.
Mimi nakwambia hivi, sikiliza, sikiliza. Yaani kuhusiana na leo sijakuelewa kabisa yani. Lazima nikuache kwenu. Oya, sikiliza, nakwambia kitu kimoja, sawa? Mzigo wako nimekuletea, sitaki tena.
Shemeji, kuna nini shemeji?
Sitaki, yani sitaki ujue kuna nini, sawa? Sitaki kabisa mapenzi na wewe mtoto, nakwenda.
Sasa mimi nitampeleka wapi huyu? Sasa dada yangu umefanya nini dada yangu? Naomba uniambie. Hebu naomba uniambie. Umefanya nini?
Sijafanya kitu chochote lakini ameamua kunileta tu kwa mimi sielewi.
Sasa mimi nitaishi vipi wewe? Unaona sasa hivi na mke wangu huyu hapa. Sasa mimi nitaishi vipi hapa nyumbani?
Kwani kaka mimi jamani si mdogo wako? Kwani mimi nikikaa na kuna tatizo gani jamani?
Wewe mwenyewe unajua hali yangu mwenyewe nilionayo.
Mimi sielewi, mama kunileta tu mimi sema labda ukaongea naye.
Wewe unajua kazi yangu ambayo nilionayo mimi ya kuchoma kule chips ikibaki ndio tunakula na mke wangu hapa. Sasa mimi utakulisha nini wewe?
Sasa jamani mimi nitafanya nini? Nitakula na mio hiyo sasa mimi nitaenda wapi? Mimi si mdogo wako.
Mimi sitaki. Nakwambia sitaki.
Jali yangu, yataisha tu haya. Twende hapo dukani mara moja. Jali, yataisha.
Twende, ongoza njia twende. Ongoza njia twende. Wewe mwanamke usije ukanivuruga. Wewe ni nyoka, twende. Babu nitakutia mimi. Twende kwenu, twende. Nyanyuka juu, nyanyuka juu, nisije kutia mabao sasa hivi. Nyanyuka juu. Shemeji, mdogo wako huyu hapa. Simtaki, usinishike.
Kwani kuna tatizo gani shemeji?
Nakwambiaje? Simtaki. Na uko wenu unaonekana una laana. Naombeni msinizoe.
Sasa si ndio niambie shemeji.
Tena we usinishike.
Kwani kuna shida gani?
Wewe shemeji, naombeni mniache. Wewe, yaani wewe kuanzia leo hii usinijue na usinizoe.
Shemeji.
Washenzi wakubwa nyinyi.
Shemeji. Wewe umefanya nini kule? Wewe anakusingizia angekuleta hapa. Hivi wewe unanifanya mimi mjinga? Hivi maisha yenyewe magumu sasa hivi. Mimi mwenyewe hali yangu mwenyewe siwezi kujinani. Alafu naona niletea mzigo. Si nikwambia mara yako uache. Sijakwambia. Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni nini? Sasa kama umekuja hapa naomba utulie. Tena utulie vizuri. Sijui unanielewa. Yaani ukifanya malaya huko ndani unatoka. Kajiuze mbele huko.
Shwari niambie. Sasa mmeshamrudisha yule mwanamke, maana yule sio mwanamke mzee.
Mwenyewe nishamtimua mimi.
Yaani yule mwanamke huwezi amini mwanangu. Yaani mwanamke tena anaruka na Juma Shalo ananiacha mimi.
Mwenyewe nimemwona hana maana, nimemtimua, nimemrudisha kwao.
Okay, sema nini babu? Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Amna amna ndimo mliwamo babu. Una 200 hapo nikapata sukari kidogo.
Wewe jirani yangu, mimi siwezi kukunyima.
We niga, mimi ndo maana nakukubali kila siku mnyamwezi wewe.
Oh, jamani za asubuhi sana eti. Za asubuhi. Yeah.
Sema we mdananda mwanangu, unatumika sana, mimi sikufichi yani.
Mimi sasa mna nana wewe. Mimi najua mimi ni internet eti.
Afu huyu mtu mbaya kishenzi, mimi
Leo hatupigani hapa.
Mimi ni internet nzuri sana.
na nimemfukuza sikataa, sasa umbea umbea
Leo hapa hatupigani, sawa?
Sasa unajua mimi
wako.
Kacheze huko mpuzi wewe.
ngoja mimi nakuoga na kuja sasa hivi usikia.
Tembea huko, nenda kaoge, kajaze choo huko.
Naenda kuoga, naenda kuoga.
Nenda zako bwana bwege wewe.
Vigelegele.
Yaani mwanangu, yani umesikia?
Vigelegele.
Yaani mimi nakukubali duniani hapa wewe namba moja.
Hitimisho.
Yaani hamna mtu kama wewe, yani mimi sikufichi yani.
Yaani wewe mwanangu wewe. Hitimisho.
Sema nini? Yaani nani wewe una bodaboda ile na mafuta au haina?
Pikipiki yangu haishagi mafuta, full tank muda wote.
Ah? Haki ya Mungu. Yaani mimi nakukubali babu.
Wewe mwenyewe si unanielewa? Full tank.
Ile bodaboda.
Wewe vipi ndugu yangu?
Wapigeni makofi jamani.
Nye, wanawake zenu nyie mwapeleka shamba kule wanalima mahindi.
Unazingua wewe mpuzi wewe, achana naye bwege wewe.
Wa Amna goshemeji tutakula eti.
Tembea huko mshamba wewe.
Amna goshemeji tutakula eti. Amna goshemeji tutakula sala tu. Asikia amna goshemeji tutakula sala eti. Amna goshemeji tutakula sala tu eti. Nyie wanawake zenu mwapeleka shamba kule wanalima, mnatawalia mke wa mtu je kupaa sala.
Pigeni makofi jamani. Wapigeni makofi na vigelegele, wanaweza. Mtu akiweza mpe haki yake. Yes. Haya. Tuendelee na muda. Inakuwaje? Bado siri nyingine? Tuendelee na muda. Muda kidogo, sina mwisho. Alafu tukitoka hapo sasa wale wa kusheki wajiandae. Tunawapa dakika 4, wale wa kusheki tunawapa dakika 4. Soboto.
Yaani siku nilikuwa napata mwanamke mzuri kama wewe. Yaani leo ndo nimepata, yani najivunia. Wewe Pacha! Wewe! Wewe mwanamke, hebu toka hapo bwana. Kwani mimi sina moyo wa kupenda bwana? Wewe mbona unanifanyia hivyo wewe?
Wewe uliniacha. Wewe ulinipiga ukanirudisha nyumbani.
Hata kama
Sasa hivi tena ni koma, umesikia?
Usiongee kwanza.
Uliponikuta kwenye urongo na uniache.
sasa ndio unafanya hivi mtaani kwetu hapa hapa bwana, mbona unaniumiza?
Baby, tulia tulia basi, kazi unacha nini? Oh, blaza sikia.
Oh, sema nini wewe nijashia, unajua yule pale mke wangu ujue.
Sikia blaza, ukikuta mtu uko kwenye starehe, mwachane kwanza starehe zako utanikuta na nyumbani uniambie, sawa? Lala mjiheshimu sawa blaza, sawa?
Mimi sijamfukuza yule pale yule.
Nini sasa watu kuja kwa nini? Watu kwenye starehe zetu, watu ujinga sawa?
Pata mimi bado nakupenda ujue.
Ndio sipendagi unajua.
Sasa sikiliza nikwambie, nakuja kuamshia dude, wewe ngoja utaona.
Wasemaje?
Nakuja kuwatoa damu sasa hivi.
Sasa sikia nikwambie.
Wewe sikuogopi na macho yako hayo makubwa kama gololi, mwangalie.
Mimi mwenyewe siogopi.
Yes.
Unasikia? Nakuja
Mwenyewe mwanaume na
Hapa kazi.
kuamshia dude. Dada deki kuja kuwa mimi. Mimi nitachagua. Tulia utamuona.
Yes, hapa kazi tu.
Nitakuja kuona
Angalia sasa.
wewe mwanamke, wewe unanifanyia mimi hivi?
Angalia, angalia, angalia sasa. Kwa taarifa yako mimi nakulingishia. Ulimpiga.
Yes, hapa kazi tu. Yes, hapa kazi tu. Yes, hapa kazi tu. Makofi na vigelegele jamani. Makofi na vigelegele.
Miwago TV. Miwago TV ni chaneli mpya inayopatikana kupitia YouTube. Andika Miwago TV ujionee matukio mbalimbali ndani na nje ya Madale kila siku. Asante.